Kitengo cha ilikuwaje, gavana, no, samahani, sio gavana. I was reading something here. Kutoka kaunti ya Kiambu. Amen, in Jesus name will be a governor.
Amen, amen, amen.
Utanikumbuka.
Amen.
Massawe alisema. Hiyo sikukosea, by the way.
I receive it. Napokea kwa unyenyekevu.
Women Rep Gathoni Wa Muchomba kwa kweli ameweza kuleta kitu ambacho ni cha kufurahisha, kubadilisha maisha.
Yes. Mm. Mm.
Wajua watu wengi wanasema kwamba women rep anafanya kazi gani? Na when I see such stories, mimi nafurahi sana kama mwanamke kwamba unapobadilisha maisha ya mtu unajenga hata familia na unaboresha kaunti.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Kabisa. Kabisa.
Nikuulize tu Gathoni, uhusiano wako na the current governor Ferdinand Waititu uko vipi?
Mm. Mm.
Maanake safari ya mwisho niliona kulikuwa kuna mnatofautiana ukisema kwamba hawa vijana ambao wanapatiwa 300 ati kwa sababu wamemaliza wametoka rehab, unasema kwamba hizo pesa wanazolipwa zinawarudisha kwa pombe.
Mm. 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 Mm.
Uhusiano wako na gavana wa kaunti hii upo vipi?
Unajua kuna kitu ambacho sijui kama watu bado wananielewa. Watu wengi sana hawanijui. Labda wananijua tu nikiwa kwa redio nikiongea maneno ambayo unasoma hapa hata wewe mtangazaji.
Ndio.
Lakini hawanijui kuwa mtu wa kuongea ukweli. Na mimi ni mmoja wa wale ambao wanaongea ile wanafikiria. Mimi siongei ili niwapendeze watu ama nisifike. Mimi huwa naongea ukweli. Na ukisikia nikisema jambo, mimi nasema ukweli. Sasa hiyo staili yangu ya kuongea ukweli inanifanya tusisikizane na wanasiasa ambao wanapenda ile siasa ya kuvuma, ile inaitwa populist politics. Mimi sifanyi populist politics, nafanya tactical politics.
Okay.
Kwa hivyo, kwa sababu ya kuongea ukweli sipendwi, lakini unajua ukweli sometimes inakuwa a weapon ambayo haijulikani sana, lakini it is always winning.
Okay.
Truth will always win. Kwa Kiswahili tunasema ni sijui kusema kwa Kiswahili. Najua mimi Kiswahili inanizidia kidogo. Lakini kila wakati ukizoea kuongea ukweli, hata kama watu hawakupendi, ukweli unajitokeza mwishowe.
Wanasema
Kwa hivyo mimi tulikosana na governor, si personal attack, lakini kwa kikazi, kwa sababu ile mbinu yeye anatumia ya kuwasaidia ambao ni walevi sio ile mimi natumia.
Ndio.
Yangu inaitwa medical intervention.
Okay.
Yangu lazima upatane na daktari, lazima upewe dawa za kutoa uchafu, lazima upewe chakula ya kujaza mwili, lazima upatiwe psychological counseling, yani kupatiwa mawaidha ya kiakili
Kwa hivyo hata kando na kusaidia hawa watu ni kwamba umeweza kuleta ajira katika kaunti ya Kiambu.
kabisa. Mimi naamini mtu ambaye ako na shida ya ulevi ni mgonjwa, lakini governor anaamini wale ambao wako na shida ya ulevi ni kukosa ajira.
Mapato.
Sasa hapo ndipo tunatofautiana, lakini all over the world, katika nchi yote ya Kenya na pia nje ya nchi, hakuna formula ingine ya kusaidia walevi isipokuwa kuwapeleka katika matibabu, wakishapona uwatafutie ajira.
Ndio. Okay.
Na hiyo ndio style yangu. Sasa ukiona tukitofautiana na governor ni kwa sababu yeye anataka kuenda apate walevi, anawapatia hiyo 400 ama 300, wanaenda wanakunywa usiku, kesho wanarudia, wanafanya kazi kidogo, wanapatiwa hiyo 400 tena, wanarudi wanakunywa.
Mnazungumza.
Kwa hivyo sio wote wanakunywa, lakini wale ambao wako na shida ya ulevi, wale wanaitwa alcohol or drug dependent, hao hata ukiwalipa pesa ngapi lazima watakunywa.
Okay.
Hao ndio na huwa nasema wanafaa wapelekwe wapi? Kwa rehab.
Rehab. Okay, nikurudishe nyuma kidogo.
Huwa tunaongea, ni rafiki yangu na tulifanya campaign pamoja, lakini sasa tunatofautiana kuhusu mbinu ya kufanya kazi.
Ndio. Kikazi. Okay.
Yes.
Nikurudishe nyuma kidogo mheshimiwa.
Yes. Mm.
Nakumbuka safari ya kwanza baada ya kupata kiti kulikuwa na story tofauti.
Mm.
Ulikuwa uliingia na kusema kwamba ungependa hata mpate mapato zaidi kidogo, na kulikuwa na hisia tofauti, watu wakaanza kuokota signatures, this woman should go.
Mm-hmm. Mm. Yes.
In fact they wanted to impeach you.
Mm.
How is that now? Na hauogopi Pengine huenda ikaathiri 2022.
Unajua, nilisema msema ukweli hapendwi. Si nilikwambia hivyo? Na mimi siamini uongo, siongeangi uongo. Mimi huwa nasema yangu ile mimi nafikiria. Na mimi naamini hivi, dada yangu, kama wewe hulipwi vizuri hapa Radio Jambo, kwa nini ulitoka Milele? Si tulikuwa na wewe kule Milele?
It's true.
Kwa nini ulikuja Radio Jambo? Labda and most probably ni kama mshahara iko mzuri. Nani hapendi kulipwa mshahara mzuri?
Greener pastures, eh?
Nani hapendi?
True. Kweli.
Nani hapendi?
Lakini saizi tunaona vile Wakenya wako heavily taxed.
Sasa mimi huwa,
I mean, we have so much. So hata hujaingia, hujafanya kazi vizuri, na kuwaje kwamba that is the first thing you started talking about.
in fact my statement, let me tell you, ni vile watu wanasiasa wanapenda kuongeza siasa. Mimi nilikuwa nimesema I don't mind to be paid well. That is exactly what I said. And I still say that I don't mind to be paid well. Because nani hapendi kulipwa vizuri?
But ulipochukua post ulikuwa unajua kwamba kiwango cha mshahara, if I was to become the woman rep, this will be my salary.
No, I did not say that I have a problem with what was existing.
Okay.
I said I don't mind to be paid well.
Okay.
Na unaona hiyo discussion bado imerudi kule bunge. Hata huwa nachekelea hawa wanabunge nawaambia nyinyi ni hypocrites kwa sababu wakati mimi nilikuwa nasema I don't mind to be paid well, nobody, nani aliongea? Hakuna, walinyamaza ti, ti, ti. Eh? Sasa saa hizi ndio nasikia wanaanza kuleta hiyo mjadala huko bunge. Na mimi hata siko huko, akili yangu ilitoka huko kitambo sana. Niko sawa na ile mimi napata. Na kama siko sawa, kuna pahali pengine ya kufanya biashara, upate biashara, upate pesa, si lazima upate hiyo ya bunge kama haitoshi.
Okay. Okay.
Lakini mimi na huwa naongea ukweli.
Kweli.
Na nilisema juzi tu wanawake waoe wakiwa waolewe. Tena watu wakaanza kusema huyu mama tena ameongea, huyu amesema tena, because mimi I am very bold na mimi huwa nasema ukweli wangu.
Coming to that, coming to that. Tunakuja now.
Na ukweli wangu lazima, si lazima uwe ukweli wako.
Kweli.
Unaona?
Gathoni, nakumbuka safari ya mwisho pia ulikuwa una advocate for men waoe zaidi ya wake wawili.
Yes.
We mwenyewe umeolewa na uko tayari kwa mume wako kuoa mke wa pili.
Unajua sasa shida yenyu watu, nyinyi watu ambaye mnachukua hii habari ambayo tunaongea, huwa mnatengeneza story zenyu on top of a story.
Inakuwaje?
Mimi nilikuwa nasema hivi, wale vijana ambao nasaidia wengi wao hawana mababa, hawawajui mababa zao, especially wao nimekwambia napelekanga huko rehab. Unasikia mtoto anaitwa Kimani wa Wanjiku, Macharia wa Gathoni, ila tu baba yake ambaye alimzaa kibiolojia
Amepotelea kwa pombe ama ni
yumo huko huko amejificha ama hataki kuchukua hiyo bada na le mtoto.
Yani deadbeats.
Nikasema nyinyi wanaume ambao mnazaa watoto na mnawaachilia, nyinyi ndio mnafanya hawa watoto wajipate kwa marehabs, wajipate kwa prison, wajipate pahali pabaya. Nikasema wewe mzee, kama umezaa na hujaoa huyu mama, hakikisha umemwangalia mtoto wako. Na kama huyu umeoa hataki uangalie huyu mtoto ambaye ulikuwa umezaa kitambo na hujaoa mama yake, hata huyu mama oa. Na kama uko na uwezo oa wote. If kwao mabibi watatu ndio itafanya watoto wale wanarandaranda hapa mtaani waishe na warudi kwa maboma, basi oeni. That is what I said. Nikasema hata ule mume wangu kama ako na mtoto alizaa na huko nje akiwa standard 7 ama form 1, sababu wengi wao wanazaa wakiwa wadogo. Kama ako na mtoto na huko alizaa, ni jukumu langu mimi ambaye ameoa kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepata malazi, amepata chakula, kwa sababu hakuna mtoto wa mnyama, watoto ni wa binadamu.
Okay. True.
Na hiyo ndio nasimama nayo. Hakuna haja ya wewe ujifanye wewe ni mzuri sana ni wa kanisa, ama wewe ni mzuri sana, wewe ni mzee wa kijiji na umejaza watoto umezaa kwa mtaa.
Okay. That is clear.
Kama shida ni kulea huyu mtoto, ni huyo mama ambaye hutaki kumuoa, muoe basi.
Okay. Niko naye Women Rep wa Kiambu County, Bi Gathoni Wa Muchomba. Una swali naye kwake unaweza kuwasiliana nami. Vocal and bold, she says it as it is. At Massawe Japanni Twitter handle yangu. What's your Twitter handle, mheshimiwa?
At Gathoni Wa Muchomba.
At Gathoni Wa Muchomba 22494 nambari yangu ya SMS.
020 44 45 975. Tumeelewana mashabiki wa Massawe Japanni. Hata Mheshimiwa Gathoni Wa Muchomba yuko tu hapa kwa Wasafi.
Kujibeba na kubebwa.
Kujibeba na kubebwa.
No, sometimes ni vizuri unabadilisha ladha.
I know, eh?
Hata kama miaka imeenda enda, imesonga songa, ninajaribanga, you know, I have a teenage girl, a daughter who tells me, "Mami, hiyo tunacheza hivi."
I tell you. I tell you. Oh, really?
Sasa ananionyesha vile inaenda.
Okay. Una watoto wangapi?
Mimi nalemewa tu.
Una watoto wangapi kwa mtu ambaye hakujui?
Wacha tusiongee maneno ya familia sana, tuongee maneno ya siasa na kazi.
Okay. Najua kidogo, you know, people have to relate with you as well, eh? Tunajua kwamba umeolewa, na tunajua kwamba it's not easy haggling familia yako na siasa.
Yes. Yes. Yes.
How is it?
Very difficult. Ni mzito sana, ni ngumu sana. Unajua, the other day nilikuwa naongea na watu ambao walikuwa wananiandika kwa magazine and I'm humbled.
Ndio.
Walikuwa watu wa kutoka nje. Kuna magazine walikuwa wananiandika na wakaniuliza ya kwamba kama niko na time na family.
Okay. Yes.
Nikawaambia shockingly niko na a lot of time, kwa sababu usipotengeneza time wewe mwenyewe hakuna pahali utapata ati sasa ni nafasi ya kwenda nyumbani.
Really? Ndio.
Mimi nimeoleka, I'm happily married and niko na very supportive husband na familia.
Wow.
Na mimi ni mama ya watoto, kwa hivyo lazima niwe mama haswa. Napeleka watoto shule, nafanya shopping.
Unapika nyumbani?
Mimi napika, lazima nipike. Kwanza napenda kupika sana sana.
Kupika kila siku uone kawa ngumu, lakini kwa wiki unapika kama mara ngapi?
Once in a while mimi naingia kwa kitchen napika.
Okay.
Nikifika mapema, nikipata my house manager napika, naingia huko namsaidia, namuonyesha hii tutengeneze hivi leo.
Okay.
Na napenda sana kubeba chakula nipeleke kwa meza.
Wow.
Napenda sana sana sana.
Wow. Wow.
Pili, mimi lazima nifike nyumbani nikule supper na bwana yangu kila siku.
Oh.
Nitarudia, kila siku except Fridays and Saturdays, kwa sababu Friday na Friday ni siku yetu ya kwenda kwa golf, na tukimaliza golf tunafanya na mama wenzangu, tukimaliza golf tunakula dinner kwa golf club.
Why, uko wapi? Okay. Kama na kina mama wenzako, eh? Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo siku nimeruhusiwa, nikimaliza golf naenda dinner na wale wa mama wengine, tunafurahia kidogo, alafu naenda Saturday.
I tell you. Okay.
Mara nyingi ninaenda out ya mashinani, kazi ya mashinani, na sometimes unaenda udhoni, unaenda harusi, kuna mambo ya huko nje ambayo inafanya sometimes Saturday unachelewa kidogo.
Okay. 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 Kuna mambo mengi ya kike. Okay.
Lakini hizi siku zingine zote hata wanabunge wanajua mimi lazima nikule supper nyumbani, dinner nyumbani, na ni katika ile eneo ya kutoka saa 1:30 mpaka saa 2:30.
Uko nyumbani? Nyumbani. Wow. But your husband must be a tough one, eh? I mean, to handle, I mean, you, the way you're vocal, opinionated.
Every queen has a king
Oh.
to conquer. Every queen lazima awe na king wa kuconquer. Kwa hivyo sasa mimi huwa nasema my husband is my first gentleman.
Wow.
First gentleman ni kusema ya kwamba yeye anakuja kwanza kuliko wale wengine wote. Na nashukuru Mungu.
Baadaye. Okay.
Ni vingumu sana kuwa mwanasiasa ambaye ako na mume ambaye anamsupport.
Kweli?
Ni vigumu sana sana sana. Lakini mimi najua hivi, ninaweza kuwa nimesoma sana kwa sababu nimesoma.
Ndio.
Naweza kuwa niko na pesa kwa sababu nikiingia siasa sikuwa ati sina pesa.
Ndio.
Naweza kuwa powerful, bold, courageous, lakini nikifika kwangu nyumbani mimi
Yes. Bwanako yuko kwa siasa ama hayuko kwa siasa?
naomba nimalize.
Okay, samahani.
Nikifika nyumbani mimi ni bibi.
Okay.
Yale maneno ambayo yanafanywa na bibi, hiyo ndio kazi yangu nikiwa nyumbani.
Okay.
Huwa anasema mimi ni mheshimiwa huko nje, lakini nikifika kwa nyumba yangu mimi ni mke na mama.
Ni mke na mama. Okay.
Na sipendi hata hiyo jina mheshimiwa karibu na mimi nikiwa nyumbani. Kwa sababu nataka niitwe mami, niitwe sweetie, niitwe ile yote wamama wanaitwa.
Uitwe mami. Okay. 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 I tell you. Mmesikia tafadhali, eh?
Kwa sababu sitaki kusema yale ambayo nasikia watu wakisema sana, ya kwamba mwanamke akiingia kwa siasa hawezi kaa kwa boma. Mwanamke akiingia kwa siasa hawezi kaa na bwana. Hawezi kuwa mama mzuri. Hiyo ningetaka kusema Hiyo ni kwa kupenda kwa mtu, kama wewe unataka kukaa ukiwa under a husband. Na mimi ninapenda sana kuangalia wanawake ambao walikuwa katika siasa hapo mbeleni na wamekuwa mabibi wazuri, mama wazuri, washosho wazuri, na haswa mimi napenda sana kuangalia maisha ya wale walikuwa mbele yetu na vile wanaendeleza maisha yao.
Okay.
Yeah.
Okay. Hello, Honorable Gathoni. I'm Mary Njeri, a university student from Kiambu. I've been deferring studies due to lack of enough school fees. Please help.
Na amejaza basari.
Okay.
Kwanza Mary Jerry, pole sana. Like I said, mimi nilikuwa kama wewe, nilisoma na shida nyingi sana, especially my secondary school. Lakini Mungu akanitumania malaika na mimi nikaahidi ya kwamba nikipata nafasi ya kusaidia nitawasaidia.
Utasaidia.
Na sometimes hata sina pesa ya basari ya serikali, natumia yangu kwa sababu niko na foundation ambayo najaribu kusaidia watu nayo.
Okay.
Mary Njeri, ningetaka kukusaidia lakini lazima kwanza uje kwa ofisi ujaze basari, lakini ningeomba tu nipatie namba yake kama utani tafadhali, tafadhali, ili nikitoka hapa naweza pigia watu wangu kwa ofisi waulize kama wanaweza msaidia, ili hata kama si sasa, sababu sasa tayari tumepatiana basari, hiyo allocation zingine tunaweza msaidia.
Okay. Okay. Nitakupatia nambari yake. Naisha na 984 nitakupatia. Okay. Okay.
Yeah.
Turudi kwa siasa.
Yes.
Murathe amesumbua sana chama cha Jubilee.
Ehe.
He's the man of the moment and you're the woman of the moment.
Ehe.
Mmesumbua sana sasa hivi. Murathe jamani anapinga vikali na kusema kwamba DP, you should forget 2022, ameweza kujiuzulu, kama yes, kama naibu wa chama.
Naibu wa chama.
Na sijui maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, kwanza nataka kusema ninahuzunika sana ya kwamba tumechaguliwa, hatujamaliza miaka miwili, tayari
2018, 2019 January.
tumeanza siasa za 2022. Ati nani atakuwa president? Nauliza jameni, tuna uhakika mgani ya kwamba tutakuwa uhai? Wewe umeandikwa, umepatiwa kazi hapa Radio Jambo, unajua kama your boss atakupatia kazi 2022?
Hata sina uhakika kama kesho nitaamka.
No, umeanza kupanga ati 2022 utakuwa sijui programs manager.
Ni majaliwa.
Wewe unafanya kazi yako hapa, unaita mheshimiwa Wamuchomba, mnaongea vizuri, siku inaisha, mwisho wa mwezi unalipwa, maisha inaendelea.
Yes.
Hakuna haja ya kupoteza nafasi yako ya kufanya kazi ati uanze kufikiria maneno ya 2022. I don't think this is the right way. Sioni kama tunafanya vilivyo kuongea maneno ya 2022. Jameni, kwanza tujiulize, tumepatia watu wetu maji, tumepatia watu wetu barabara, hao wakina Jerry wanataka basari, tumewasaidia. Tumesaidia hao vijana walevi, tumesaidia hao wamama ambao wameoleka na hao walevi wameachia watoto, tunawasaidia kivipi? Tuache kuongea maneno ya 2022. Kwa hivyo hiyo maneno ya chama nini Jubilee 2022, hiyo ni yote ni maji. Tuachilie maji ipite iende.
Ni siasa za mapema ambazo hazina maendeleo yoyote nchini.
Hiyo ni kuropokwa, tunaropokwa kisiasa.
Okay.
Lakini hata kama tunasema hivyo, unajua kuropokwa huko kunaweza fanya sisi wanasiasa tusifanyie watu wetu kazi. Kwa hivyo mimi nahuzunika sana. Pili, mimi najua tuko na rais ambaye ni kinara wetu, ambaye tuliweka kwa kiti ya urais.
Ndio.
Na presidency lazima ipatiwe heshima ambayo inafaa. Kwa hivyo mimi nahuzunika wakati nasikia watu wakiongea kuhusu president na wanamtupia matope, yani wanaongea uchafu ambao hauna heshima kwa urais. Na nasema mimi nashukuru Mungu ya kwamba Rais Uhuru ni president wa Kenya. Kama angekuwa president mwingine, kuna watu ambao hawangekuwa wanakula kwao nyumbani, kungekuwa kubaya sana.
Wangeumia. Ingekuwa ni kubaya. But
Lakini tushukuru Mungu tuko na kijana ambaye yani he is just a relaxed guy. Hana shughuli, akikuita hiyo shenzi amekuita ameenda, hiyo amemaliza.
that was not right.
It is not right, but you can imagine wewe kama wewe ni wewe rais wewe, alafu mtu mwingine anakuambia wewe ni mjinga.
Kama kiongozi.
Unaweza kuwa rais ukiwa mjinga? Unaweza? Sasa yeye ni kutoa, anatoa ile uchungu ambaye anasikia. I'm not defending for him kuita watu washenzi.
But that is when you should be the bigger person.
Yes, but
And contain yourself. You're the president.
si ni afadhali president anakuambia wewe ni shenzi na anachana na wewe kuliko president anakunyamazia na anakutafutia njia za kukumaliza.
But two wrongs do not make a right.
No, let me justify this.
Yes.
Ni afadhali ule mwalimu ambaye anakuita anakuchapa kofi anakuambia enda zako kuliko mwalimu anakuandikia barua ya kuexpel wewe shule, si ndio?
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Si ndio?
Mm-hmm.
Kwa hivyo president lazima angetafuta njia ya kujiexpress, yani ya kutoa ile uchungu alikuwa nayo.
Okay.
Na ninamuomba sana asishike hii maneno anasikia ikiongewa kwa uzito, tafadhali, kwa sababu anaweza beba kwa uzito asahau ile miradi ambayo alikuwa ametuelekeza atatufanyia.
Okay. Okay. Imagine we have